Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na BABALEVO BLEVO Ba fundi majumba pamoja na mwanamke wake ambaye walitengana na akasema kwamba sasa hivi anatafuta mwanamke wa kizungu. Namzungumzia Mama Ruby. Ni mwanamke ambaye walikuwa wakiishi wote, lakini kulingana na sababu ambazo sisi hatuzijui, japokuwa anasema kwamba BABALEVO wanawake hawaeleweki, wanawake hawaeleweki, aliamua kuachana naye kabisa yule mwanamke kwa sababu mambo yalikuwa yalienda ndivyo sivyo BABALEVO alikuwa anategemea. Mwanamke akabadilika tabia ghafla, mambo yakawa ndivyo sivyo. Sasa mwanamke huyu baada ya kuwa wametengana, aliondoka na mtoto wake ambaye ni Ruby, kwa sababu alikuwa bado ni mdogo sana, asingeweza kumwacha kwa BABALEVO. Mwanamke akawa ameenda na akawa anafanya mambo yake kule, na mwisho siku BABALEVO akawa anasema kwamba huyu mwanamke mnasema kwamba mimi ndo na matatizo nimemwacha, lakini nawapeni miezi mitatu mtakuja kuona yule mwanamke alikuwa na aina gani, alikuwa na tabia za aina gani, kwa sababu mimi nikifikia hatua nikaachana na mwanamke basi kanishinda kweli, ana tabia zake zinakuwa sio nzuri, ndio maana nafikia hatua ya kusema kwamba nimechoka, bora niachane na wewe. Umeona sasa. Siku ya jana mwanamke huyu Mama Ruby mke wake na BABALEVO alimpelekea mtoto BABALEVO alipelekewa mtoto ili aweze akamuone vitu kama vile, si ni kupata, unajua si msimu wa sikukuu, wazazi wanapeleka watoto wale masingo mama wanabidi watafute wa baba wa wale watoto waweze kuwapatia hata vinguo vya sikukuu vitu kama vile na matumizi mengine, kwa sababu ndo msimu wenyewe huu. Wanafunzi wakiwa likizo, basi lazima wazazi wawajibike pia kuwavalisha mambo ya Krismasi, mwaka mpya, mambo kama hayo. Sasa Mama Ruby aliweza kumpelekea BABALEVO mtoto akaenda kumuona na BABALEVO amekuja akashukuru sana. Ameposti video hapa akiwa na mtoto wake, lakini kuna video nyingine mtoto akiwa anatembea tembea mambo ni mengi sana, muda ni mchache. BABALEVO amefurahia sana kuweza kukutana na mtoto wake tena, kafurahia mno. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone pia andika nini BLEVO Ba fundi majumba.
Yaani
Kumekucha.
Yuko ananimaliza. Anafurahi kutoka wapi? Anafurahi kutoka wapi? Amerudi kwa baba yake.
Anafurahi nini?
Amerudi kwa baba yake.
Katoka mkoani eh? Katoka wapi?
Na leo anapanda ndege, ana upepo. Wewe tulia basi.
Na ndege. Ndege ile.
Anaenda kupanda. Ruby. Ah, shuka. Yaani hataki hata kusimama hivi, unamwona anavyofanya. Unaona mikono anavyofanya. Anakuja kuniletea kunitesa. Ananitesa kuanzia airport. Yeah?
Kama tutaka kuangalia, akaja akasema kwamba nina furaha sana kumuona Ruby wangu, nina furaha sana kumuona Ruby wangu. Karudi kwenye mikono ya babake. Thanks Mama Ruby kwa kunipatia mwanangu. Huyo akaja kusema kwamba BABALEVO mbona katundu sana ile TV ina muda kweli. Muda sio mrefu ile TV ulionunua itaenda kuanguka. Wasema mrudishe mamake, furaha itaongezeka zaidi BABALEVO. BABALEVO akacheka tu hapa. Asema yebo za Ruby za kukua nazo kabisa. Wasema kwamba Don Fumbwe akasema kwamba nafurahia mitonyo Ruby anafurahia mitonyo Ruby tunajua. Wasema kwamba Ruby kama Ruby karudi kwa baba mzazi. Wasema unafurahia kupewa mtoto alafu kuna vidume wanawakimbia. Wasema kumbe BABALEVO na akili kabisa, unafurahia kupata mtoto wako. Wanaume wengi wakiletewa mtoto wanakuwa na chuki, wanakimbia kabisa. BABALEVO nimekuheshimu kuanzia leo, wewe ni mwanaume kweli. Kwamba BABALEVO kajizolea heshima hapo na ujiko, kwamba wanaume wengi wakiletewa watoto huwa wanakimbia. Tunakimbia kwa sababu tunakuwa hatuna pesa jamani. Unajua pesa ndo kila kitu. Unaniletea mtoto labda mtoto si anataka kuvaa si nini nini, mara mtoto bado mdogo anakuambia mtoto analia asuke si nini nini rasta, mtoto bado ana miaka miwili, rasta amezijulia wapi? Umeona? Kwa mwisho wa siku ukiniletea mtoto kama yule alafu mimi najua sina hela, zaidi ya chenga maneno mengi, hapo ndo kinakwaga kimbembe.
Huyu anasema kwamba kumbe unaweza risi kitambi. Wanasema kwamba ana kipilipili kama cha babake. Wanasema safi sana bro, naona una furaha katika uhangaikaji wako hadi kwenye familia yako. Salute sana mzee. Sasa hivi naona mwanamke amerudi. Unaanza tena kujizagamua. Ulikuwa umeshamuacha. Unasema kwamba msameane basi, msameane Mama Ruby aweze kurejea, maana bado anakupenda na nyota yako ni ya Mama Ruby. Ukiwa na Mama Ruby nyota yako inang'ara sana, unakuwa na pesa pia. Sasa nimepost taarifa za Manzoki, naenda katika ukurasa wangu. Okay, mambo ya mpira haya. Wasoka Baba Levo, haya bana, karibu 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 nikuunge kwenye group langu. Okay, nasema mtoto hutunzwa na mama, huyo bado ni mdogo sana, usifikiri mtafanya kazi, utaweza kufanya kazi na kumlea huyo mtoto, bado ni mdogo sana. Baba Levo, amrudishe Mama Ruby ili muweze kudumu, muweze kulea na kudumu katika maisha yenu. Baba Levo, Ruby huyu atakuja kumpiga makofi mbunge, niko pale. Unasema kwamba umefurahi sana kupewa mtoto jamani. Baba Levo, kumbe uko vizuri sana. Majina haya muwe makini mtoapo majina. Oho, check sasa, wanatofautiana rangi na unene basi. Unasema kwamba kwa hiyo hizo yebo ndio zile tunasemaga atakuwa nazo, mbona ni kubwa sana Baba Levo. Unasema kwamba kelele zote mtoto unamvalisha yeboyebo za bukubuku, kitu ambacho hata mwanangu hawezi kuvaa, huo uchafu. Ah, jamani, watu ni hatari. Kwa watoto ambao wanavaa yeboyebo za bukubuku ni uchafu jamani. Wasema kwamba ushauri wangu, naomba urudiane na Mama Ruby jamani, mbona ni mpole sana yule mwanamke. Baba Levo, wewe sema tu ni mkorofi, unapenda sana unapenda sana kumkosoa na kumpanda kichwani. Wasema na mambo yako anapenda, napenda sana mambo yako unayoyafanya. Abira Baba fundi majumba, unampenda sana Ruby wako, asante. Mwingine anasema kwamba Baba Levo, kwani mama yake yuko wapi? Surudiane naye tu. Wasema kwamba na mmefanana sana vichwa isee, hadi mashavu. Wasema mrudishe na mama yake, huyo mtoto ni mdogo sana, mdogo bado anahitaji malezi ya mama. Kama haiwezekani, bora mtoto arudi kwa mama yake, akikua akawa na uwezo wa kujitambua ndio umchukue, lakini sio kumleta wewe ukae naye bado mtoto mdogo sana. Wasema hapo kute mama kashatangulia nyumbani. Wanasema kwamba huo ndio mwanzo mzuri wa kumrudisha Mama Ruby, katangulia mtoto, mama atafuata, sina wasiwasi. Maana yule mama ni mpole sana. Wanasema kwa hiyo huyu kaka anazaa na wanawake alafu anachukua watoto wake anaishi nao yeye, uko vizuri. Lakini wanasema kwamba timu vunja vunja imeongezeka, Ruby karudi kwa kasi ya ajabu sana kuvunja TV. Muda sio mrefu na ile TV iliyonunuliwa itavunjika pia. Oya Levo baba, umezingua bwana, mtoto bado mdogo sana kaka, angekaa hata kwa mamake kwa miaka 3 alafu ndo kaja ukamchukua. Huyu bado ni mdogo sana. Ruby katembea, kutembea sio kwamba ndo kashakuwa mtu mkubwa. Baba Levo, mtoto mrudishe kwa mama yake, unakosea sana. Watu wengi wanamkataa Baba Levo, wanasema kwamba mtoto bado mdogo, inabidi arudi kwa mama yake, inabidi arudi kwa mama yake kwa sababu hajakuwa bado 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 sana. Bado sana. Bwana, mimi ni mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe, kujiachia unapata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maanisha kwa subscribe, baadaye toka alama kengele, gusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification kila siku tunapopostia, wewe unakuwa ni wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.